Mimi kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya hospitali ya Benjamin Mkapa, management ya hospitali ya Benjamin Mkapa, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa tukio hili ambalo limetokea hapa kwetu Benjamin Mkapa kwa miongoni mwetu mtumishi mwenzetu Dr. Stella kuibuka mshindi miongoni mwa madaktari wote hapa nchini kuwa daktari bora wa mwaka, tukio ambalo lilifanyika tarehe 4 mwezi wa 10 kule Dar es Salaam, lililoratibiwa na Tanzania Health Summit. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama watumishi wenzake wa Benjamin Mkapa tulipokea ushindi huo kwa furaha kubwa sana kwa mwenzetu kutuwakilisha vizuri, maana yake ni mtumishi mwenzetu wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Ushindi wake tunauona ni heshima kubwa sana kwetu. Najua haikuwa rahisi kwa sababu waliokuwa wanashindania nafasi hiyo ni wengi. Unaweza ukaangalia tu idadi ya madaktari watu hapa hapa nchini ni wengi, idadi kubwa, na pia ulihusisha upigaji wa kura. Kwa maana hiyo kupigiwa kura na kuibuka mshindi, ina maana kuna kazi kubwa ambayo imeonyesha kwenye jamii na watu wanaitambua, hususan wataalamu wenzake. Kwa maana hiyo ni heshima kubwa sana. Najua kuna madaktari wengine wenye umri mkubwa, wenye uzoefu mkubwa kumshinda yeye, lakini hakuweza kupata nafasi hii, yeye akaibuka mshindi. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwa kweli. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana viongozi wetu wa kitaifa, serikali ya awamu ya sita ambayo pia hata ushindi wake hakuja hivi hivi. Huenda kuna mambo, na naamini ni hivyo kwamba kilichomfanya akaibuka mshindi ni uwezeshaji ambao umefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika uboreshaji wa huduma za matibabu kwa upatikanaji wa vifaa tiba, kutenga bajeti kubwa na kuanzisha huduma ambazo zimekuwa ni adimu hapa nchini, mfano huduma za upandikizaji uroto. Dr. Stella ndo anayeongoza timu ya upandikizaji uroto hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mazingira ambayo serikali imeyaweka limepelekea Dr. Stella akashinda. Bila hivyo mimi kwa imani yangu huenda asingekuwa Dr. Stella. Kwa hiyo mimi ushindi huu au heshima hii mimi binafsi nairudisha kwenye uongozi wetu wa kitaifa unaoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wetu wa Wizara ya Afya, Mama Ummy Mwalimu, Mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa afya, katibu mkuu na wa viongozi wote waandamizi wa Wizara ya Afya, bodi yetu ya wadhamini inaongozwa na Dr. Deodatus Mtasiwa na wajumbe wake wa bodi, wote ndio wamewezesha haya mambo tukafikia hapa ambapo Dr. Stella amefikia. Ni heshima kwa kweli.